Wewe mtoto, mbona siwezi kusogea? Narukaruka tu, umenifanya nini?
We mtoto, kwa nini umenifanya hivi? Mimi siupendi huu muonekano. Nikiwa hivi natengwa na watu, sina rafiki, wanaume hawanitaki. Ni bora nilivyokuwa. Nimegundua una nguvu kuniliko, lakini siwezi kurudi kuwa binadamu wa hivi, maana sioni faida ya kuishi kwa huzuni na upweke kwenye dunia.
Wow, Malikia, sasa umekuwa binti mrembo. Usijali, maana wewe mwenyewe wachukizwa na muonekano wako, lakini mimi nakuona mrembo, na hata watu watakuona mrembo ikiwa utajiamini. Malikia, usirudie tena kufanya ushirikina, sio jambo jema. Tazama, umeishi maisha ya shida na kujitesa wewe mwenyewe, lakini zaidi uliwatesa watu. Malikia, usiwe mpweke. Mimi nikiwa mkubwa nitakuoa, na kwa sasa nitakuwa mchumba wako. Nitakupa furaha ya moyoni na kuahidi kamwe hutokaa na sononeko, bali moyo wako utachanua kwa furaha isiyo na kifani. Malikia, umenikubali mimi niwe mchumba wako? Wewe Juma, unashangaa nini? Unasubiri kuliwa au? Hebu fanya ukimbie, mimi nitamtuliza huyu. Wewe potea haraka jamani, ishakuwa kizaazaa. Viumbe, sasa tuko huru. Kwa sasa tunaweza kuishi maisha yetu kama tulivyokuwa awali. Malikia alitubadilisha, akatupumbaza, lakini sisi ni watu wazuri. Tufurahie uhuru wetu sasa. Jamani, Adumba, kama mapenzi yetu ndo yamekuwa hivyo, basi bora tuachane. Mtu nilisimama na kaka wa watu, tunaongea, hatuna mahusiano. Halafu kumbe wewe ni zimwi bado. Sasa mimi nakuogopa, siwezi kuwa na mwanaume zimwi, tuachane.
Acha kuongea ujinga Zinduna. Unajua nitaua mtu. Kuongea gani? Unamwambia mtu unampenda. Ina maana mimi hunipendi? Sikiliza, mimi ndiyo mwanaume wa maisha yako. Umetaka hukutaka. Na kuanzia leo nikikuona na mwanaume yoyote yule nitamuua.
Kwa hiyo kuvavanga ndio iwe mwisho leo. Jamani, wenzenu siwezagi kuwa na mwanaume mmoja. Kwani wewe ni jeneza ndio niwe na wewe tu? Adumba, kwanza mimi kiukweli nakuogopa, siwezi kuwa na wewe. Hata hivyo una mpenzi wako zimwi mwenzako Ekama. Halafu ukizingatia nyinyi wote mazimwi, si bora muendelee na mwenzako, mimi uniache na binadamu mwenzangu.
Acha kutaja vitu visivyo na maana Zinduna. Maajabu yako Ekama yafikie hata robo. Mwenzako niko fyatu juu ya penzi lako. Sasa weka akilini hili, nikikukuta na mwanaume nitamuua, sitanii.
Jamani, hunitendei haki. Mimi nilikukubali kwa sababu ulikuwaga Mr. Thomas. Sikujua kama wewe zimwi. Sasa mbona unalazimisha mapenzi? Mapenzi hayalazimishwi.
Na mimi ndiyo siachiki. Aliyekwambia mchovya asali uchovya mara moja ni nani? Mwenzako nishanogewa na ukweli huniachi. Mimi nimemwacha Hekama kwa sababu yako.
Kivumbi. Hivi mimi Zinduna nina mkosi gani jamani? Makubwa jongo.